Hivi ndivyo ambavyo tunazidi kusonga mbele kwa njia ya imani, kama tunavyosema kanisa letu ni Forward in Faith lililopo hapa mjini Makambako kwa mtumishi wa Mungu Evangelist and Apostle Anthony Mkane. Lakini ni muda wa ushuhuda sasa, ambapo utamsikia baba anaitwa nani na Mungu ameweza kumtendea nini katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Habari za uzima?
Nashukuru Mungu, uzima wapo wa kutosha kabisa.
Amina. Mimi naitwa Regina Mlowe. Wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Received the miracle.
Mimi naitwa Judo Simangwa, niliyekuwa naumwa sukari miaka mingi, lakini mpaka saizi niko vizuri.
Miaka mingapi? Miaka mingapi? Miaka mingapi?
Tangia 2010
From 2010,
Ulikuwa unaumwa sukari.
nilikuwa naumwa sukari.
Na hiyo sukari ilikuwa inasoma ngapi?
he had diabetes.
Ilisoma mpaka 34 ikishuka 28.
It was 34 in level.
34 kishuka 28.
Imenitesa kwa muda mwingi sana, lakini baada ya kuja kwa Anthony Mkane kanisani hapa Forward in Faith nikaombewa nikapona.
Ilikuwa sukari ngapi kwa mara ya kwanza wakati unapima?
Mara ya kwanza napima ilifika 34, mara ya pili ilifika hadi 28.
Aha. Okay, na mara baada ya maombezi nini ambacho kilitokea?
Baada ya maombezi kilichotokea nikapona kabisa, ikawa pointi 6.0.
Okay, kutoka
Maana kutoka 34 kuja 28 ikaja 6.0, na nikaambiwa naishi kama watu wote, kwa hiyo sukari sina, nipo safi kabisa.
Okay. Naamini ukiwa unaumwa kisukari labda kuna vitu ambavyo hutakiwi kuvitumia kabisa. Ni vitu gani na je, unavitumia kwa sasa?
Na sasa hivi niko vizuri sana, nakula kama watu wengine na sina masharti yoyote yale.
He's eating like ordinary people.
Kuna masharti tena.
Yoyote tena.
Kwa hiyo nyama nikileta unagonga,
There is no restriction.
Kula vizuri.
samaki unagonga, ugali unagonga.
He's eating everything.
Ugali niambiwa niwe nakula kama ngumi, lakini nakula vizuri mpaka natoka.
Piga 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 piga.
Woo! Kisukari kimeondoka kutoka 36 mpaka 34 kimeshuka.
Sema power. Amen.
Oh.
Barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Okay, na mara ya mwisho ulipima ilikuwapo ni ngapi?
Mara ya mwisho ilikuwa 6.0.
Okay, na naona umeshika cheti hapa.
Ndio, mara ya mwisho nilipopima ni 6.0.
Ah, okay. Sawa na mara baada ya kupima hapa kuna sehemu nyingine tena ambapo ulienda kupima tena ili kujua sukari inaendelea vipi?
Ni kweli nilienda kupima hata Dar es Salaam Mnazi Mmoja kule. Wakanambia bwana, uko vizuri, sukari huna, ila homa ulionayo ni malaria tu. Kwa sababu homa ilinirudia nikajua labda sukari imerudi tena, kumbe hapana, ni malaria tu, ila sukari kawa sina, niko vizuri tu.
Okay, kwa hiyo saizi uko safi kabisa.
Niko safi kabisa na salama kabisa.
Amina. Je, unamwambia nini huyu anayekutizama kwa sasa? Huenda ikawa anasumbuliwa na sukari lakini hajui anzie hatua gani na amalize na lipi. Nini ushauri wako kwa kuwa wewe tayari umeshatendewa?
Amina. Ushauri wangu mimi, kwanza ukishaona una dalili kama hizo ni sukari, wahi kabisa mapema kwa Anthony Mkane utapona, ila beba imani. Hata mimi nilipona kwa staili ya kubeba imani na mpaka leo ni mzima wa afya kabisa. Na sasa hivi niangalia kwenye vyombo vya habari, sukari inatikisa dunia sana. Kwa kweli nikitaka kutazama kiufupi, Yesu anaokoa. Kwa nawaambia wanayenitazama mimi kuanzia saizi aje madhabahuni kwa Anthony Mkane atapona, yupo salama kabisa.
Okay. Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Amina, na mimi nawashukuru sana sana sana, nitaendelea kuwa pamoja.
Okay, asante.
Asante sana.